See.
Bwana ni rehemu.
Most divine visitations are very simple in their appearance.
Kutembelewa kwingi kwa kiungu ni rahisi sana katika kuonekana kwake.
And what I'm saying is in scripture.
Ninasema kiko katika maandiko.
Jesus said that in Matthew 25 when he was talking about the goats and the sheep.
Yesu akasema hiyo katika Mathayo 25 alipokuwa akiongea juu ya mbuzi na kondoo.
He said the goats will be told, be on their left side.
Akasema mbuzi wataambiwa wakae mkono wa kushoto.
And their sin would be it.
Na dhambi yao, nilikuwa mgonjwa hukunitembelea.
I was in prison and you did not come to me.
Nilikuwa gerezani hukuja kuniona.
I was naked and you did not clothe me.
Nilikuwa uchi hukunivika.
He didn't say you didn't pray.
Hasemi kwamba hukuomba.
He did not say that you didn't attend church.
Hakusema kwamba hukuenda kanisani.
He says you missed your visitation.
Nasema ulikosa kujiliwa kwako.
So every time you pray, watch out for what happens around you.
Kwa hiyo wakati wowote unapoomba, tazama kile kinatendeka karibu na wewe.
Watch out for the people who are coming.
Watazame watu wanaokuja.
They lest of simplicities.
Wanaweza kuja katika urahisi uliopo wote,
And it becomes the breakthrough you have been looking for.
na ifanyike ndiyo upenyo ambao ulikuwa ukiutafuta.
But if you're natural,
Lakini kama ya asili,
is there anything good that can come out of Nazareth?
utauliza, je, kuna chema kinaweza toka Nazareti?
And you will miss it.
Na utaikosa.
The difference between Orpah and Naomi
Tofauti baina ya Orpa na Naomi ilikuwa ni upambanuzi.
was discernment. It's true in the natural. And Orpah and Ruth, sorry.
Ilikuwa ni Ruthu.
Orpah and Ruth.
Ni kweli katika asili
Naomi looked like she was finished.
Naomi alionekana kana kwamba amekwisha,
But Ruth had discernment.
lakini Ruthu alikuwa na upambanuzi.
In the spirit, she saw Boaz.
Katika roho alimuona Boazi.
Thing with Elijah and Elisha.
Kitu kile kile baina ya Elisha na Eliya.
Everybody saw that only one saw an opportunity to receive a mantle.
Eliya.
Opportunity to receive a mantle. Only one.
Ni mmoja tu ambaye aliona fursa ya kupokea lile vazi.
That's why, as a principle,
Hiyo ndio sababu ni kanuni. Kama kanuni,
I don't play games with the fathers.
sichezi michezo na mababa,
Because a lot of them, in the next 10 years, they will not be active.
kwa sababu wengi wao katika muda wa miaka 10 hawata.
So whatever I need to receive from them now, glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Tell your neighbor, God is not far from you.
Mwambie jirani, Mungu hayupo mbali na wewe.
It is you who is complicating matters.
Ni wewe unafanya mambo mema.
Well, all right.
Je, mko sawa? Sawa sawa.
Ecclesiastes chapter 7, verse 29.
Mhubiri 7:29
In the Good News version. Anybody who has it?
katika tafsiri ya habari njema. Je, kuna yeyote anayo?
All right, please, Pastor Benjamin.
Tafadhali soma.
This is all that I have learned.
God made us plain and simple,
God made us plain and simple,
but we have made ourselves very complicated.
but we have made ourselves very complicated.
Tazama hili tu nimeona Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
We have become complicated.
Tumekuwa wagumu.
God made us simple, spirit, to relate with him in simplicity of faith.
Mungu alitufanya tukiwa watu rahisi, ili tupate kuhusiana na yeye katika urahisi wa imani.
But we have made a lot of complications.
Lakini tumefanya magumu mengi.
What does the NIV say?
Tafsiri ya NIV inasemaje?
Is it the one that says devised many schemes? That's the NIV. Men have gone in search of many schemes.
Wanadamu wameendea mavumbuzi mengi.
Look at your neighbor and tell them, simplify your walk with God.
Mwangalie jirani, mwambie rahisisha utembezi wako na Mungu.
He's not complicated.
Yeye si mgumu.
He said, the commandments I give you are not too mysterious.
Anasema maagizo ama amri nazo wapatia si nzito.
The things I require of you,
Vitu ninavyo vitamani kwenu
they are not things that are not attainable.
Si vitu ambavyo havifikiki.
They are things that are within your range.
Ni vitu ambavyo unaweza kuvifikia.
But mostly because we don't discern them.
Lakini mara nyingi kwa sababu hatuvipambanui.
So we believe that the more mysterious it is, the more supernatural it is.
Kwa hiyo tunaamini kwamba jinsi ilivyo ya kimafumbo zaidi ndivyo ilivyo ya kimungu.
Do you realize that Billy Graham brought in such a harvest with the simplest of messages?
Je, unatambua kwamba Billy Graham alivuna mavuno mengi kupitia kwa jumbe rahisi sana?
For those of you who followed his teachings, how many of you ever heard Billy Graham speak in tongues?
Kwa wale ambao wengi wenu mlifuata mafunzo yake, ni wangapi mlimsikia akiongea kandimi, akitenda miujiza?
Performing miracles. God's things are simple.
Vitu vya Mungu ni rahisi.
I'm not saying they're shallow. I'm saying they're simple.
Sisemi ni vya juu juu, nasema tu ni rahisi.
Which means they are attainable.
Hiyo inamaanisha kwamba vinaweza kupatikana.
He will not ask you for what you cannot do.
Hata kuambia ufanye kile ambacho huwezi kufanya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
But we are not discerning.
Lakini hatupambanui.
That's just the whole issue around this thing.
Hilo ndilo swala lote kuhusiana na jambo hili.
Our discernment.
Kupambanua kwetu.
Go back to Genesis 18.
Rudi katika Mwanzo 18, tunaanza kutamatisha.
We begin to wind up. You remember what Jesus said in John 10? He said, my sheep hear my voice and I know them and they follow me.
Je, unajua kile Yesu alisema katika Yohana 10 kwamba kondoo wangu wanaisikia sauti yangu nami nawajua na wananifuata?
John 10:27, right?
Yohana 10:27.
He says, a stranger they will not follow.
Nasema mgeni hawatamfuata.
They know my voice.
Wanaijua sauti yangu.
One of the things you should pray for
Mojawapo ya mambo napaswa kuombea
is your sensitivity to the voice of the Lord.
ni unyeti wako kuelekea sauti ya Mungu.
Don't just pray for things.
Usiombe tu kwa ajili ya vitu.
Pray for growth.
Omba kwa ajili ya kukua.
Don't only spend time and say, God, give me another job.
Usikae tu katika muda wako wa maombi ukiomba Mungu tu akupatie kazi.
Pray and tell him, God, I don't want to miss your voice.
Omba na umwambie Mungu, sitaki kuikosa sauti yako.
Are the people at the back well?
Je, watu walio nyuma mko sawa?
Are you well over there?
Mko sawa huko?
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Luke 5:17, as Jesus was teaching, the power of God was present to heal. So every sickness is leaving as I'm teaching the things that I'm teaching.
Luka 5:17, Yesu alipokuwa akifunza uwepo wa Mungu ulikuwepo kuponya. Kwa hivyo ninapofunza kila ugonjwa unaondoka.
You see, the power of God is in his word,
Unajua nguvu ya Mungu iko katika neno lake, sio katika ule utendaji.
not in my activity. Whether I speak it soft or I shout it, the power is in the word.
Kama nitainena kwa sauti nyororo au nipaze sauti, nguvu ya Mungu iko katika neno lake.
Sometimes believers miss a move of God.
Wakati mwingine waamini wanakosa utembezi wa Mungu.
They said the service was not
Ibada ya leo haikuwa,
haikushika. And that day God wanted to move in a small, still voice.
na hiyo siku Mungu alitaka kutembea kwa sauti ndogo tu ya utulivu.
You see, when people are guided by emotions,
Unajua watu wanapoongozwa na hisia,
even the enemy can manipulate that.
hata adui naye anaweza kuchezea hiyo.
Haven't you seen services, Pastor Will, you just begin leading worship. Nothing much. And somebody has begun manifesting.
Hakuna mengi yanatendeka na mtu ashaanza kudhihiri.
Even you, you know we have not yet reached that level.
Hata we unajua kwamba hatujafika kiwango hicho.
But they have been trained. Listen, listen.
Sikiza,
Their ministries, if you join and sit there for 3 months,
kuna huduma. Ukijiunga na uketi pale kwa miezi 3, utaanza kudhihirika.
you will begin manifesting. It is nearly something in the environment.
Ni hasa ni karibu kitu kiko katika mazingira.
I tell you.
Nakwambia,
See, I preach in different places, so I know how things happen in different places.
nahubiri mahali tofauti tofauti, kwa hivyo najua mambo hutendeka vipi katika sehemu tofauti tofauti.
When, for example, we magnify deliverance,
Kwa mfano, tunaadhimisha sana ukombozi.
when people walk in, they just feel that they need to shake.
Watu wanapoingia wanahisi tu kwamba lazima watikisike.
I'm telling you the truth.
Nakuambia ukweli.
Even when nothing has happened already.
Hata wakati hakuna kimetendeka tayari.
I was preaching in a certain church a lot at some point.
Nilikuwa nahubiri katika kanisa fulani mara nyingi wakati mmoja.
And one time I asked one lady, she was my friend.
Nikamuuliza dada mmoja, alikuwa rafiki yangu.
I said, every time I come here, I see demons being casted out of you.
Nikamuuliza kila wakati ninapokuja hapa naona mapepo yakitolewa ndani.
I said, if they were cast out before, how did they come back?
Kama yalitolewa hapo awali, yalirudije?
Because the same people will be coughing.
Kwa sababu watu wale wale watakuwa wanakohoa.
When worship begins to rise, same, same people.
Ibada inapoanza kupanda, watu wale wale.
I don't mind you coughing the first time, but if we've cast out the devil, then the next time, let somebody else cough.
Sijali wewe kukohoa mara ya kwanza, lakini kama tushamtoa huyo pepo, huo wakati mwingine ruhusu mwingine akohoe.
You're not talking to me over here.
Hamuongei na mimi hapa.
It cannot be the same people who are rolling every day.
Haiwezi kuwa watu wale wale ambao wanabingiria kila siku.
That's not deliverance.
Huo si ukombozi
But
ndani ya watu.
so I remember a certain lady joined us at some point and she had really spent. Tell you, the word is powerful. The word is just good.
Acha nikwambie neno lina nguvu.
The word is just good.
Kumbuka hili JCC.
There are ministries you go to
Kuna huduma unaenda
and you wonder who let the dogs out.
na unashangaa ni nani aliachilia mbwa?
Everybody's just who, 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 who.
Kila mmoja anabweka tu.
If true deliverance is happening,
Kama ukombozi wa kweli unatendeka, inapotendeka mara moja, yule mtu anapaswa kuwa timamu.
once it is done, the person should be sane. They not
Sasa anahitaji kuwa katika akili zake timamu.
the people Jesus cast out demons from,
Watu wale ambao Yesu alitoa pepo ndani yao
they didn't walk around him manifesting.
hawakutembea hapa na pale wakidhihirisha, walirudi katika hali yao ya sawa.
They came to their senses. If people are not coming to their senses, somebody's doing business.
Kama watu hawarudi katika hali yao ya sawa, basi kuna mtu anafanya biashara.
It's as simple as that.
Ni rahisi hivyo.
It's as simple as that.
Ni rahisi hivyo.
Glory be to God.
Rahisi wa neno.
How many times will you counsel somebody and give them the word and they feel like there needs to be a special prayer, you know?
Ni mara ngapi utashauri mtu na umpatie neno na anahisi kwamba lazima kuwe na maombi special?
And then you speak a blessing over them.
Unanena baraka juu yao.
You even pray.
Hata pia unaomba.
Then they remind you of another point.
Lakini wanakukumbusha hilo neno kama salamu.
That is one of the most powerful words.
Hilo ni moja wapo ya maneno ya nguvu sana.
It is what Jesus said to the disciples.
Ni kile Yesu aliwaambia wanafunzi, mkiingia katika nyumba, mkipokelewa,
When you enter a house, when you are received, speak your peace there. Now, the peace, if you go and read what shalom means,
neneni amani yenu pale. Sasa amani, ukosefu tu wa vita,
it is wholeness, fullness, all provision, all round.
ni uzima, utimilifu, utoshelezaji wote ikifika mahali pale.
So by the time somebody says shalom,
Kwa hiyo kwa wakati mtu anasema shalom, hahitaji kuomba.
they don't need to pray. We don't believe that that word is enough to carry us.
Hatuamini kwamba lile neno linatosha kutubeba.
In our church, when we wind up the service, we say Shalom Irene. It's the same word, but one is Hebrew, one is Greek.
Unajua kanisani tukimaliza ibada tunasema shalom Irene.
Irene.
Moja ni ya Kiyunani, nyingine ni ya Kiebrania.
Nothing missing.
Hakuna kinachokosekana.
Nothing lacking.
Hakuna kinachokosekana.
Nothing shall be broken in your life.
Hakuna kitakachovunjika katika maisha yako.
All round wellness. That is what shalom means.
Hivyo ndivyo shalom.
Your eyes.
Sikiza, Mungu afungue macho yako.
May God